Na mimi as usual, mimi ni Kennedy Songa Songa, na mimi ni opposition leader ya bunge la Jacaranda, ile headquarter Kenya mzima. Na mimi nataka niendeshe hii gari vizuri sana Mr. Speaker, ya kusema ukweli na kusaidia wa vijana na kusaidia Wakenya, kumwambia Wakenya aje, Ruto must go home. Hata kama ataenda side ya lake, hapo tutafunika Ruto kwa Lake Victoria pale mpaka Migingo, aende huko Uganda. Sikudanganyi. Wale wengine wanakuja hapa wanapiga kelele, wale ni wakupiga drum tu, lakini ile siku ya kufanya kura kweli tupigie, hao watu wanataka wakifika pale, mandugu zanguni, hawatapigia Ruto. Saa hii we are in democracy, kuja uombe upige Ruto tena bila break, lakini break iko pale 2027 mwezi wa 8, break ni pale kubwa. Saa hii we are in democracy, pigeni tu kelele, na tukiona vile unapiga kelele, safari ni mgeni, safari bado ni huko mbele. Lakini mimi nikisimama pande ile nikiangalia wa vijana hapa wamepotea, ndugu yangu, lakini hata kama wamepotea, tutafanya kazi ngumu sana usiku na mchana kuongea, kumwambia Wakenya more about William Ruto. Mr. Speaker, nasema hivi, Biblia imeandikwa tu vizuri, maombi ya wenye dhambi mbele ya Mungu ni kelele. Wale ambaye wanapiga jina ya Ruto hapa mbele ya Wakenya wapiga kura ni kelele. Sababu gani nasema hivyo? Wakenya, this time, kijana mdogo unasema Ruto 10 bila break. Jaluo leo hii ana preach the word of Ruto. Ajui wangapi walikufa Kondele, ajui miti ilikatwa juu ya William Ruto. Leo hii anakuja, mimi nataka kumwambia hivi, wacha tu niguse hapo juu hapo nikigusa utalia sana, lakini ndio ujue sindano ni uchungu, lazima udungwe. Wacha nidunge hapo hapo Mr. Speaker, hata wewe najua nitakudunga, lakini allow me, nataka kudunga kweli. Nataka kusema hivi mandugu zanguni, Raila, unapoteza time yako ya kwenda kuchukua data. Ati bado nataka kukuja unamwambia huyu mtu ati Ruto ni sawa. We ndugu yangu, according to you na kura ni yako. Wewe na vile experience uko nayo ulipelekwa shule. Raila bado atakuja kuconfuse ati Ruto ni sawa? Hawezi. Akae tu pale Karen, angoje siku ya 2027 wao watu waende nyumbani. Wamekula ya kutosha mandugu zanguni. Hata mgeni akikuja kwa nyumba yako, akishakula kuna zawadi anakuachia, lakini akikosa kuacha zawadi, huyo mgeni hasafai kurudi kwa nyumba yako tena. Ama ni aje? Hao watu wamekula hapa Kenya sana, wafai tena kupewa nafasi ya kukula Kenya. Wewe mwenyewe unasema wakule, wewe utakula siku gani? Mr. Speaker, wewe utakula siku gani? It is high time, Mr. Speaker. Wewe pia tutakupea nafasi ya kukula. Wewe kuja pia, wacha kupigania mtu akupiganii. Hata Yesu Kristo unasema, kumbuka Yesu Kristo masaa bado wewe ni kijana. Kumbuka Yesu Kristo masaa huna pesa. Kumbuka Yesu Kristo masaa wewe bado unatembea hivi. Ile masaa utagonjeka atakukumbuka. Unasikia hapo? Lakini ulikumbuka Raila Amolo Odinga masaa alikuomba kura. Ulikumbuka William Ruto masaa alikuomba kura. Masaa wameshapatana hapo, wanakula peke yao. Alafu wanasahau tena warudi waombe kura. Kwa sisi ni mafala. Bwana Ruto alisema wajinga waliisha Kenya. Mr. Speaker, wewe bado ni mjinga. Ah, ndugu zangu.
Uliza tena.
Wacha tu tuongee tu one by one. Ruto alisema wajinga walifanya nini? Wananchi alisema wajinga walifanya nini? Kwa sauti alisema wajinga walifanya nini? Na leo hii bado wajinga wamerudi. Wananchi, kuna wajinga?
Wachache.
Wananchi oye! Wananchi oye! Wa vijana oye! Wa vijana tibi! Wa vijana tialala! Mimi nasema hivi Mr. Speaker.
Tunafanya vile walitufanyia. Kama walitupea development, tutakumbuka hao watu na kura, lakini hawajatupea development. Ukweli ama si kweli? It is high time wafanye nini? Hatutaki development ya Ruto, hatutaki development ya mandugu yake, wacha wakule mandugu zanguni. Lakini 2027 tunaona Baba mbinguni, ile wisdom alipea Solomon, sisi pia tupee wisdom ya kupiga kura, tutaende nyumbani. Mandugu zanguni, Mr. Speaker, nikimalizia nasema hivi, hata kama mimi si mtu, si ndugu yangu, mimi nasema hivi, najua wengine wanaumia sana, wanaumia sana. Hata Yesu Kristo alitembea akisaidia watu, akina Lazarus walitolewa kaburini, wale alisaidia akatembea mpaka juu ya maji, ndio watu wajue yeye ni the son of God, lakini at long last walimuua. Ndiye nasema kila siku naongea hapa na preach the word of Ruto must go. Raila ndugu yake pia aende. Wacha tu niguse hapo juu, hapo nikigusa unacheka na unaumia.
Vijana wanaenda wote.
Hao watu wakijaribu, Baba Raila Amolo Odinga, kama unataka tukupe respect, toka kwa Ruto, lakini kama unataka kwenda nyumbani mapema asubuhi, shikana na huyu mtu.
Yes.
Sikudanganyi baba, utaenda. Hata kama utaenda kwetu, utaenda bado ni nyumbani, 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 na ataenda. This time round, ukiangalia kijana anasema ukipata mtu ana support Ruto, huyo mtu anavuta sigara, huyo mtu ni bangi, na huyo mtu ni mtu wa pombe. Ajui what is going on kwa hii country. Mtu alipi school fee atasema nini mbele yako? Mtu hawezi kumbuka mama yake atasema nini mbele yako? Jaluo mtu amesomeshwa, anakuja hapa, anajua leo ni Sunday, amevaa jezi ya Man U. Juu Man U anacheza leo saa 1 na Fulham. Huyo ni mtu kichwa mbaya, bado ana support Ruto.
Order, oe, order, order, order.
Jamani, nionea sana.
Ndiye nasema hivi, Mr. Speaker, nikimalizia. Nikimalizia, Mr. Speaker.
Kabisa.
Nani anajua hata kuwe nani? Mtu akigonjeka sana, hata kuwe yeye alikuwa anafanya kazi ya umalaya, alikuwa mwizi, alikuwa gaidi. The reason, nani alikuwa anajua? The reason why mtu kama anataka kukufa, anasema hata kama kuwa anaendaga church, anasema mama nani, endi uniitie pastor fulani. Unajua hiyo kitu inafanyika. Mtu kama anataka kukufa, hata alikuwa mwenye dhambi aina gani, anasemanga endi uniitie pastor fulani. Unajua aje? Unajua the reason why? Ameshagundua dhambi zake ni mingi sana, anataka yeye pia arepent, arudi kwa Yesu Kristo one day, one time, aone mbinguni. Ruto pia ameshajua dhambi zake ni mingi sana mbele ya Wakenya, anataka kukufa na Raila Amolo Odinga. Nataka kumwambia Raila Amolo Odinga, mahali unaenda pale unaenda kukufa ndugu yangu, na hutaona mbinguni. Mbinguni ni kura ya Wakenya kama 2027. Tunampeleka nyumbani. Ukweli ama si ukweli, wananchi? Akishikana Ruto anaenda wapi? Akishikana Ruto anaenda wapi? Anaenda wapi? Mimi sijasema, wananchi ndio wamesema unaenda nyumbani.
Be brief. Bwana.